Tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa jamii ni jinsi gani wanajamii wanaweza kujikinga na huo ugonjwa. Tumefanya hivyo kwa wadau wale ambao tunafanya nao karibu sana, kama vile wale watoa huduma mbalimbali. Tuna wadau ambao wanatusaidia kuangalia watoto, lakini pia tuna wahudumu wa afya ambao pia tunafanya nao kazi kwa karibu, na vile tutaendelea kutoa elimu katika maeneo mbalimbali ili wanajamii zaidi waweze kuelewa corona ni nini, inasababishwaje na jinsi gani ya kuweza kujikinga na huo ugonjwa. Leo hii kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la World Vision ndugu Gilbert Kamanga, tutakabidhi vifaa hivi kwa Mheshimiwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga ili viweze kusaidia katika kupambana na huu ugonjwa wa corona. Na ni matarajio yetu kwamba vifaa hivi vitatumika kama vile ambavyo vimekusudiwa. Leo hii tutakabidhi chlorine tabs makopo 30, tutakabidhi face mask N95 pisi 150, tutakabidhi face mask surgical pisi 3400, tutakabidhi liquid soap galoni 20, tutakabidhi spirit galoni 15, tutakabidhi sanitizer galoni 18, tutakabidhi megaphone 8 na pia tutakabidhi examination gloves pair 1000. Jumla ya vifaa hivi vyote vina thamani ya shilingi 13,583,000. Vile vile tunatarajia kupokea vifaa vingine kama vile thermometer, infrared thermometer pamoja na dispenser. Tutakapovipokea tutavikabidhi kwa ofisi ya DMO kwa ajili ya matumizi kama vile ambavyo vimekusudiwa. Na niseme tu kwamba mahitaji yalikuwa ni mengi, lakini kutokana na rasilimali tulizokuwa nazo tunaomba mpokee hivi vifaa. Mungu akijalia tunaweza tukaongezea, lakini pia nitoe wito pia kwa wadau wengine wa maendeleo. Kwa kweli uhitaji ni mkubwa, kama wanaweza kusaidia basi waweze kusaidia kwa kadiri ya uwezo wao.
Ndugu zetu wa World Vision kwa msaada huu waliotupa wa vitendea kazi kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa corona. Vifaa hivi ni msaada mkubwa sana kwetu sisi, kwani wataalamu wetu wa halmashauri ya Mkinga watafanya kazi sasa hivi kwa weledi mkubwa bila woga wala wasiwasi, kwa sababu wana vifaa na vitendea kazi vya kufanyia kazi. Vifaa hivi vimegawanyika katika sehemu kuu zifuatavyo. Kuna vifaa kwa ajili ya kujilinda wakati wa kufanya kazi kama mask, gloves na kadhalika. Lakini vile vile World Vision wametusaidia vipaza sauti au megaphones. Hivi vitasaidia katika kutoa elimu ya kujilinda na ugonjwa wa corona kwa wananchi wetu wa halmashauri na wilaya ya Mkinga. Natumia nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa World Vision. Mmekuwa mara kwa mara mnatupa misaada kila tunapowaomba na hamkusita kutusaidia. Lakini vile vile naomba kutoa rai kwa wadau wengine. Hii vita ni kubwa. World Vision peke yao kama wadau hawatoshi. Inabidi na wengine pia mjumuike katika kusaidia. Kwa hiyo naomba wadau wengine pia tujumuike pamoja katika kupambana na adui huyu corona.
Pia nashukuru kwa msaada mliotupatia. Sote tunajua hii vita ni ya kwetu sote, sio vita ya idara ya afya tu. Hii ni vita ya kila mwananchi, kila mdau na serikali kwa ujumla. Tunashukuru sana kwa kutambua kwamba hii vita sio ya watumishi wa serikali au serikali tu, lakini kila mwananchi kwa nafasi yake, kila mdau kwa nafasi yake, mmeona ni vyema kuunganisha nguvu pamoja kutusaidia katika hii vita. Pia ninashukuru kwa sababu tuna uwezo sasa wa kufikisha elimu mbali na kwa njia rahisi zaidi.
Tulikuwa tunajitahidi kutumia magari na kukodi vifaa vya kupazia sauti, lakini naona kwa vipaza sauti hapa vitatusaidia sana. Hata kwa baisikeli tunaweza tukatoa hiyo elimu, au kwa pikipiki tunaweza kutoa hiyo elimu. Pia vifaa vya kujikinga vya kutosha vitatusaidia sana katika mapambano. Tunajua kwamba wilaya yetu iko mpakani, kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana. Hii timu yote ya utendaji wa shughuli za afya za halmashauri tumekuwa tukifanya kazi pia kwa mazingira ya kuwa na upungufu mkubwa wa vifaa, lakini mmetuongeza nguvu, mmetupa ari na kututia moyo.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.